Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, yani kila siku maugomvi yanazidi kuibuka bwana, visa na visa, mikasa na misa.
Mm.
Mikasa, mikasa na visa.
Na misa tena. Ndugu yangu, mikasa na misa. Yeah, of course unajua kwenye ukiwa katika dunia hii lazima kila kitu kipo. Ni dunia ambayo imejaa vitu vingi, ugomvi, ukiishi kwa watu lazima kutakuwa na yani kwenye watu wengi kuna jambo pia. Kwa hiyo kama ukikubali kuwa mmoja wa dunia lazima ukubaliane na kila kitu ambacho kitatokea.
Wanasema kwenye watu kuna vitu. Bwana, Dulla Makabila eti bwana ameingia katika ugomvi tena na Wasafi mwanangu. Wakati ndo alikuwa pale na watu wakawa mpaka wanasema da, huenda Dulla Makabila huko anafanyiwa uangalizi.
Na pia anaweza kaja kusainiwa pale WCB.
Kwa namna moja au nyingine huenda akaja kusainiwa, au sio?
Kwa sababu tulikuwa tunamuona sana.
Msanii pekee wa Singeli.
Tulikuwa tunamuona sana mara nyingi kwenye shughuli za Wasafi yupo, kwenye nini yupo. Yaani shughuli nyingi za Wasafi alikuwa anaonekana, of course. Alikuwa ni mwamba fulani ambaye alikuwa anaamini kabisa huenda kuna kitu ambacho anakifanya pale. Walikuwa washamuuliza hadi maswali kwamba inaonekana upo Wasafi, labda kuna siri yoyote labda unataka kusainiwa pale, akasema kwamba yote inawezekana kwa sababu hakuna asiyependa kuwa kwenye lebo kubwa kama WCB, unajua zile. Kwa hiyo watu walikuwa wanaamini huenda huyu anaweza kuwa miongoni mwa wasanii watakuja kusainiwa pale Wasafi. Sasa cha kushangaza ni kwamba kumbe tayari kuna ugomvi.
Kuna kaugomvi bwana kadogo ambako kameweza kuibuka hapa.
Hatari sana. Okay.
Sio kakubwa sana, ni ka kawaida, nikakupishana tu maneno ya hapa na pale, lakini bado tunaita ni ugomvi, au sio?
Yeah.
Dulla Makabila bwana, hivi karibuni alienda kufanya show ambayo ilikuwa iko under EFM.
Okay.
Show ambayo inaitwa Ba kwa Ba. Unaona bwana. Sasa kwa kitendo hicho sasa Dulla Makabila bwana akadai kwamba kule upande wa pili walimind.
Walimind. Kwa maana yake ni vita ya media na media.
Wakasema why afanye vile.
Okay.
Kwa hiyo hivi vitu bwana tunasema labda ni maneno ya watu, lakini kumbe sometimes vipo.
Vipo vinaishi kabisa.
Kwamba bwana media fulani na media fulani haipatani. Hawa ni maneno tu ya watu, unajua waja.
Sasa maana yake kama ndio hivyo, kwenda kule kuonekana kule yuko upande wa kina Majizo. Sasa la watu ni moto. Okay, hebu endelea kwanza, tutaongea baadaye.
Anasema kwamba Dulla Makabila amesema ugomvi wake pamoja na WCB ni kitendo cha yeye kwenda kufanya show ya EFM inayofahamika kwa kama Ba kwa Ba, na kuongeza kuwa kilichofanya pia Wasafi wamchukie sana ni kitendo cha yeye kuperform wimbo wa Lucky Dube ambao unaitwa Prisoner.
Okay.
Anasema kwamba ambao inaonekana kwamba WCB wamemuelewa tofauti na yeye alichokuwa amekiwaza wakati anachagua huo wimbo kuperform.
Sawa sawa.
Anasema wao walichukulia kama kule kwao kilikuwa ni gerezani. Kwa amekuja kwa Majizo yuko huru.
Kwa maana yake amekuwa huru sasa. Kwa maana yake kule alipokuwa usafini ni kama
Labda walichukulia labda kitendo cha Johnny Joe alipotoka Wasafi kwenda kule sina penyewe alikuwa kama amekata mikufu.
anaenda Wasafi. Kama amekata mikufu nini, alafu maana yake ni kama vile ni watu fulani ambao wakiwa kule Usafi
Harmonize na yeye akalali
akananilia kama nyampala limefunguliwa pingu, anatoka gerezani nini vitu kama vile. Maana yake ni kama yani ukiwa watu wanaweza katafasiri kwamba ile ule muone mtu kwa anakata kamba au anaonekana anaimba kitu fulani ambacho kinaonyesha kwamba kuwa huru, alafu ametoka sehemu fulani, kwa anahisi kwamba huyu nitakuwa kumbe hapa sasa tufananishe sisi ni kama gerezani hapa kwetu, unajua zile. Ndio maana hata kipindi kile Maulidi alipotoka kuna mtu alikuja akatweet kama hivi, ni bora kaishi sehemu ambayo unakula si unakula chakula cha aina gani, chakula cheap kile tofauti kuliko kuwa sehemu ambayo unakuwa unakula vizuri lakini hauna amani.
dagaa, mrenda, maharage, unakula nyama lakini.
Baadaye Maulidi Kitenge akaja akaielezea, jamani mimi sijatweet, sio mimi, hao ni watu ambao wanapenda kuchonganisha, unajua zile. Kwa hiyo wanaamini kule kiwa Wasafi ni kama vile una bano fulani hivi. Sasa baada ya mwamba naye kuonekana ameperform ngoma ya Prisoner, akasema tayari huyu anataka kuwa mfungwa huru sasa.
Jamani, hayo maneno aliyasema wakati akifanya mahojiano na kipindi cha The Empire cha EFM.
Okay. Sawa sawa.
Unaona bwana. Sasa baada ya kusema vile, wacha tuone comment za watu hapa. Huyu anasema hamna kitu huyu, yeye aseme tu hapendi WCB wanavyompa promotion Kidene Fighter. Anasema alafu Alafu na michango ya harusi wakamnyima. Mbona kina Jux wanapiga show kote kote na wala hawaambiwi kwamba nyie namna gani?
Okay, kwa hiyo hapo amejiongeza kwamba huenda ni kwa sababu hawamsapoti kwenye baadhi ya vitu, yani kwa mfano ametolea labda kwenye siku kipindi kile hivi hawakutoa mchango ile kwenye siku yake ya shule.
Ya harusi walimpa bwana.
Maana walikuwepo kabisa, walikuwepo moja kabisa ile.
Walikuwepo wote. Au walitoa ahadi lakini hawakutoa.
Labda kwa hiyo manake huenda labda support ile promotion ya kupewa, labda anatoa ngoma natamani waposti hata wenyewe hata Wasafi nini hivyo.
Ameambiwa na nani kwanza huyu?
Kwa wanavunga kina Mondi akina nani akina Lava Lava wanavunga kama vile, kwa sababu wale wako under control. Kwa hiyo kwanza tena kumpromote mtu na ni makubaliano fulani hivi lazima yapite kwenye ofisi kwanza. Kwa hiyo ndio unapromotiwa. Huenda ni hivyo au hatujui.
Kwani Wasafi aga promote ngoma za watu wengine?
Tofauti.
Ni ngumu.
I say ni kazi. Labda Wasafi kama Wasafi.
Au wenyewe kwa wenyewe yani.
Yaani wasanii kwa wasanii. Labda ni
Yani anasema kwamba wanapromotiana wenyewe kwa wenyewe kutoka mle labda Zuchu, Mbosso, nani kumpromote mtu mwingine wa nje.
kwa wenyewe kwa wenyewe ndani. Yeah. La wa nje ni namuona tu Diamond, labda Diamond namuonaga ameweka Insta story. Baadhi nakuta labda kaombwa. Niona pia aliweza kupromote.
Diana Nyange.
Nimeona na Stilio pia alichukua albamu yake Diamond akaposti Insta story akasema kakangu ametoa albamu, vitu kama vile, na mkacheki mkasikilize nini. Unajua vitu, kuna baadhi ya wasanii Diamond huwa namuona anaposti, lakini wale wengine nisi kidogo nakuwa na kigugumizi kwa sababu bosi hajaposti Diamond. Halafu na sisi tujitoe kimbele mbele tuposti, itakuwaje?
Lakini unakuta wale walikuwa na washikaji wao kabla hawajaja pale.
Wengi sana wanawashikaji sana, wanawashikaji. Yaani unajua unakuta hata Mbosso wakina Beka wanatamani kutoa ngoma, sema mwanangu sina nguvu mwanangu, mchiki mwangu niboostie basi. Lakini sasa yuko under control, yuko chini ya watu fulani ambao wanaomiliki ile. Kwa sababu imeanza hiyo page yako imeanza imepata kazi nyingine kusaidia wasanii wengine, si ndio? Na kwa unajikuta anaanza kupigwa mabiti na kina Sallam SK. Kwa hiyo page yako sisi ambao tumekufungulia, tumetumia nguvu nyingi, tumewekeza pesa, umeanza umefungua branch, sio?
Kwa sababu nasikiaje? Ile page ni ya Wasafi, sio ya Mbosso.
Zeni za Wasafi. Maana yake Harmonize kama asingeweza kulipa pesa vile vyote tusingeviona. Yaani viende hata account yake Instagram nini nini.
Ndio maana hata Rich Mavoko ile nani account yake ya YouTube hadi sasa haitumii tena.
Haitumii ile kwa sababu iko chini ya wana. Unajua zile
Huyu hapa anasema kwamba ndo maana kapotea.
Dulla Makabila.
Yeah.
Ndio maana mambo sio mambo.
Ndo maana kapotea.
Mambo ya hivi.
Huyu sasa kwamba kwani alianza kuonekana wakiwa Wasafi? Unaropoka tu. Yaani nyie bwana kila kitu mnazungumzia kupotea tu. Yaani hamnaga kauli nyingine.
Kwamba
Kila msanii ambaye anaonekana yuko kidogo na mahusiano mabaya na Wasafi wanasema amepotea.
amepotea sasa hivi. Wakati ameanza game hata hayupo na kina Mondi, kitambo Dulla Makabila ametoa ngoma yake ile ama ni wewe kabila gani, ngoma ambayo ili trend sana ikafanya vizuri watu wakamfahamu.
Kauli zao hizo. Okay.